Yes, habari inakuwaje kama kawa, karibu sana katika ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. By the way, stories zimekuwa nyingi sana hasa kuhusiana na Harmonize pamoja na alikuwa mpenzi wake Kajala. And of course, unafahamu kwamba juzi ilikuwa ni birthday, usiku wa birthday wa mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Ushanifahamu? Mtoto wao ambaye anaitwa Amara, sio? Sasa juzi ilikuwa ni birthday yao na Harmonize alialikwa by the way katika show hiyo, lakini cha ajabu ni kwamba tulikuwa tunafahamu kwamba Paula ampendi kabisa Harmonize, na tunafahamu kwamba tulisikia story Paula akizungumza kwamba ameshawahi kumtongoza yeye pamoja na mama yake, yani yuko kwenye mahusiano na mama yake, bado akaja tena akamtongoza Paula, kitu ambacho hakikupenda kabisa ushanifahamu? That's true man. Sasa stories zikaibuka mjini kwamba tayari wamesharudiana na and of course tunashuhudia hizo video hapo ambazo zinaonyesha siku hiyo usiku wa birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula, Harmonize pamoja na Kajala walikuwa wakicheza pamoja, licha tukusikia kwamba walikuwa wameachana na hawana ukaribu tena, lakini siku hiyo ya birthday tulishangaa Harmonize tu kufika akapokelewa na Kajala na akaanza hadi kuimba ule wimbo nishagundua furaha yangu ni wewe. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, mbona wamekuwa na ukaribu alafu hii story haifahamiki kwamba wao bado hawajarudiana? So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kwa sasa Harmonize pamoja na Kajala wamesharudiana, ushanifahamu, kwa sababu wako kimya kabisa, yani hawajataka kuwa official eti watu wagundue kwamba tayari wameshakwisha rudiana, ushanifahamu. Sasa hiyo ndo kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana sana sana, kwa sababu kwenye show alicheza vizuri, walicheza ule wimbo Naogopa. So Kajala naye alikuwa ameshika mic na alikuwa anaimba vizuri tu kwenye usiku wa birthday wa mtoto wa Marioo pamoja na Paula ambaye anaitwa Amara, huyo mtoto wao. Sasa watu wakajiuliza maswali, je, Harmonize pamoja na Kajala wamesharudiana au inakuwaje kuwaje? Kwa sababu huu karibu wao unadhihirisha kwamba tayari, kwa sababu huwezi kuwa mtu mmeachana siku labda miaka miwili iliyopita, after then mnakutana hivi, lazima kutakuwa na communication ambazo zimefanyika hapa. Na unaambiwa Harmonize wakati amepokea mwaliko huo alipokea kwa bashasha sana, yani alifurahi sana, kwa furaha sana baada ya kualikwa na alifika katika birthday hiyo. Kwa hiyo hii inadhihirisha jinsi gani ambavyo sasa hivi hakuna bifu yoyote kati ya Paula Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu Paula hamkubali kabisa Harmonize licha ya kuachana na mama yake ambaye ni Kajala, ambao walikuwa katika mahusiano. Na guys, of course tunafahamu kwamba Marioo pamoja na Harmonize ni washikaji wakubwa sana. Kwa hiyo hapa ingetokea asingemwalika basi ingekuwa ni kinyongo kikubwa sana na ingeleta vita kubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Marioo. Shanifahamu. Kwa hiyo ilibidi haina jinsi, lakini cha ajabu ni kwamba walipokeana vizuri sana. Kajala alikuwa anaongea na Harmonize vizuri sana. So hii inadhihirisha kwamba usiweke bifu kwa mtu yoyote yule ambaye hata kama mmeshaachana, hata kama ni mpenzi mmeshaachana, basi usiweke bifu naye. Kwa hiyo hapo unashuhudia wakipiga story, wakikaa pamoja, wakiongea. Kwa hiyo hahitaji kuweka chuki hata kwa ex wako ambaye tayari mmeshaachana. Hiyo haitokusaidia kwa lolote, kwa sababu itakukost wewe mwenyewe, utakuwa unaumia mwenyewe kama ulikuwa umempenda sana. So inadhihirisha jinsi gani ambavyo ili penzi au kama ikitokea akafunga ndoa, hii ndoa itafundisha watu wengi sana. Lakini za ndani ni kwamba tayari wamesharudiana na bado tu official taarifa hazijatoka kwamba wao tayari wanaishi pamoja. Cool man, shanifahamu. Yes, so tunahitaji kujua hizo stories zikoje zikoje, nitakuletea soon as possible kuhusiana na Paula na Harmonize kwa sababu walikuwa wanachukiana, lakini pia kuhusiana na kurudiana kwa Kajala pamoja na Harmonize ambao wanazungumza vizuri sana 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 sana. Ushanifahamu? Na tunafahamu Harmonize anamkubali Kajala na Kajala pia naye anamkubali Harmonize. Sasa ni wao wenyewe. Lakini watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Mbona Harmonize ana date na Abigail Chams au ni project ambao wanafanya? Kwa sababu Harmonize alivyoulizwa mbona una date na Abigail Chams, akasema kwamba ni project tu ambayo wanaifanya. Lakini tunafahamu anashinda sana pale Konde Gang, ushanifahamu.
So ndo kitu kama hicho. So Harmonize alivyoulizwa unatoka na Abigail Chams, akasema hapana, ni project, and of course tulishuhudia ametoa project mpya, and big shout to Harmonize and Abigail Chams ambayo imefanya vizuri sana, lakini pia hiyo project imempaisha Abigail Chams mpaka kufika kwenye tuzo za BET Award 2025, Shanfarm. So ni hivyo tu, hiyo ilikuwa ni project. Kwa hiyo Abigail Chams pamoja na Harmonize so wapenzi. Kwa hiyo ndio hiyo issue ambayo Harmonize alizungumza. Je, issue na ukweli ndani yake I don't know, lakini tutajua ukweli tu baadaye kuhusiana na hicho kitu kwamba ni vipi, ni wapenzi au vipi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba tayari wamesharudiana, Paula, I mean Kajala pamoja na Harmonize, ushanifahamu. Kwa hiyo wao tayari wamesharudiana sasa hivi bana, unaambiwa oya, mapenzi ni mazito huku mjini wewe, watu washajitafuta wakajipata tayari, ushanifahamu. Sasa kutokana na hicho kitu mashabiki wengi wakatoa maoni, ushanifahamu, kuhusiana na hicho kitu. Watu wengi wakatoa maoni, akasema huyu anaitwa Fleck Lee anasema walai hawa watu da wanatufunza mengi, yani leo hii kama kweli hawa watu wamerudiana, ise mimi ni nani nisimtafute DIX? Umeona watu wanavyojifunza. Mwingine akasema hawa wawili wanapendana sana. Mwingine akasema napenda sana hii couple, natamani warudiane. Mwingine akasema mimi binafsi nimefurahi sana hawa watu kuwa pamoja tena, kapo yangu niipendayo. Mwingine akasema chezea mapenzi wewe. Mwingine akasema mie haya bana, asante sana. Mwingine akasema na wewe unaipenda kusoma sawa. Mwingine akasema jamani karibuni, okay, asante sana. Mwingine akasema ila Mwijaku sielewi yupogo wapi na anapata muda gani kwenda UDSM. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na Mwijaku kucomment kuhusiana na Kajala kuweza kurudiana na Harmonize, kwa sababu Mwijaku ndo sometime anakaa muda mrefu sana na Harmonize kwa sababu yeye ni chao. Unajua unapokuwa chao unatakiwa uchunguze habari zote, ujue bana hii habari imetoka wapi na hii habari imetoka wapi, ushanifahamu. So ndo story ikawa hivyo bana, sasa kuhusiana na Paula kumchukia Harmonize, tunafahamu kuhusiana na hiyo issue. Sasa hapa nakuletea picha ambayo hii picha wakati Kajala by the way anacheza na Harmonize kwenye usiku wa birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Kwa nyuma kule alionekana hii picha by the way imetoka kwa Millard Ayo, alionekana akijisnap na mume wake Marioo baada ya kuona Harmonize akicheza na Kajala. Kwa hiyo ameonekana kama na wivu fulani hivi. Umeiona hiyo picha hiyo? Yule kule nyuma ni Kajala yule. I mean Paula akiwa na Marioo akijisnap baada ya kuona mama yake anacheza na Harmonize. Kwa hiyo jinsi fulani ambavyo Paula anakuwa na wivu sometime kwa mama yake, ndio maana anaamua kufanya vile kwa Marioo kwamba na mimi ninaye wa kwangu tayari nishazaa naye. Kwa hiyo ndio simple like that. So that's the story kutoka kwake Harmonize, and I hope guys utakuwa unasema kwamba oya hawa washikaji si warudiane babu, vipi? Mbona kama wanatusanua sana? Anyway, labda tuone, labda tuweza kurudiana, kwa sababu unajua mapenzi yanahitaji ujipange tena upya, ujue sehemu gani ambayo ulikuwa umekosea, alafu uweze kujipanga tena ili kusudi uweze kujua mimi nilikosea hapa na nilikosea sehemu fulani, kwa hiyo nahitaji kujirekebisha hapa ili kusudi mambo yangu yakae vizuri sana. So I hope you know that man, you know what. So mimi naitwa BM36, na baadaye usitoke, nitakuletea story ya Harmonize na Kajala kiundani zaidi. Je, kwamba ni kweli wamerudiana, lakini za ndani ni kwamba tayari wamesharudiana and deal done man, you know what. So tayari mambo yako bulbula na mambo yako vizuri, japo bado issue hii haijawa official sana kwa watu, hasa kuhusiana na wao kuweza kurudiana. Je, hii issue na ukweli ndani yake? Tutajua, tutafahamu kuhusiana na hicho kitu. Kikubwa tu usiache kusubscribe BM36 for more update za burudani kila siku itwapo leo. Oh my god.